As we know that Sabaya bado yupo mahabusu na kesi zake bado zinaendelea. Nafikiri tulio wengi tunamfahamu mwanadada anayeitwa Veronica Francis, ambapo huyu Veronica Francis amekuwa mstari wa mbele sana kumtetea Sabaya na kuitaka sheria au mahakama iweze kumwacha huru Sabaya. Sasa leo Veronica ameweza kushare na Watanzania story mbalimbali kuhusu familia ya Sabaya na magumu wanayoyapitia, na inasemekana kwamba mama yake Sabaya kwa siku anazimia mara tatu huku akilia kumuomba Rais Samia aweze kumwachia mwanaye huru. Moja kwa moja naomba nikusomee kile ambacho Veronica Francis ameandika katika ukurasa wake wa Facebook hapa, ikiwa inaonekana mara kwa mara huwa anaenda nyumbani kwao Sabaya kuwajulia hali familia yake na kadhalika. Kabla hatujaendelea, ningependa nikuombe ewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha umesubscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichoko chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata video zetu na taarifa mbalimbali pindi zinapowekwa katika channel yetu hii ya E Digital. Sasa Veronica Francis ameweza kuandika maneno yafuatayo, na nukuu kile ambacho Veronica Francis ameweza kukiandika na kushare na Watanzania. Ameandika hivi: updates za mchongo wa safari ya Arusha kwa ajili ya Sabaya. Kwanza kabisa ni washukuruni popote mlipo mliojitolea kwa ajili ya ombi letu la kuhakikisha tunamtuma mwakilishi wa wapambanaji wasiokatishwa tamaa kwa ajili ya maslahi ya wengi. Jana wakati nakuja hapa mbele yenu, tulikaa mimi na Pio Pius tukaafikiana jambo moja tu, mmoja wetu aende akaonane na familia ya Lengai Ole Sabaya aweze kutupatia mrejesho wa nini hasa tunaweza kukifanya kwa ajili ya familia yake kumsaidia Comrade Sabaya. Tukakubaliana kwamba tuwashirikisheni na ninyi kama familia yetu, yaani alikuwa anamaanisha sisi wa Tanzania ambao pia tunatamani kuweza kuona Sabaya anaachiwa huru. Jana wakati tunatoa pendekezo hili tuliweka targeti ya shilingi 150,000 ya kumfikisha mmoja wetu Arusha. Sio kwamba shilingi 150,000 mimi na Pio hatuna ya kutufikisha Arusha, hapana. Tuliona tuwashirikisheni, hata kama isingepatikana bado tungeenda tu. Alikuwa anawaambia Watanzania kwamba hata yeye alikuwa na uwezo wa kuitoa shilingi 150,000 na kufika mpaka nyumbani kwao Sabaya, lakini aliona aweze kutushirikisha sisi wa Tanzania tuweze kuona ni namna gani tunaweza kuungana pamoja na kuweza kupigana kwa ajili ya kuweza kumtetea Sabaya ili kusudi aweze kuachiwa huru. Lakini pia aliendelea kwa kusema kama ifuatavyo: Mungu ni mwema sana. Hadi asubuhi hii kiasi kilichopatikana ni shilingi 246,500, likiwa ni zaidi ya asilimia 175 ya lengo letu. Mmetuheshimisha. Kufikia jana jioni tukawa tumepata mawasiliano ya mama yake Sabaya. Niliongea naye akiwa katika wakati mgumu mno. Alinieleza vitu vingi, kwa kifupi ikiwemo alivyoipokea taarifa ya mwanaye kushikiliwa TAKUKURU siku ya kwanza. Alifadhaika sana kama mzazi na hakuwa vizuri kifedha. Kwa kifupi itoshe kusema tuiombee familia hii. Niliongea naye kuhusu mwanasheria, lakini nilichokigundua ni kwamba kwa kesi ya kaka yetu Sabaya alipaswa awakilishwe na mwanasheria wa serikali kwa kuwa alikuwa DC. Swali likaja, ikiwa aliyemshtaki ni serikali, itakuwaje awakilishwe na mwanasheria wa serikali tena? Yaani mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri. Kitakachotokea hapo ni nini?
Tukaona tutafute mwanasheria au wanasheria wengine wa kwetu na familia kwa kumwakilisha mahakamani Sabaya. Sabaya anaye mwanasheria wake na mhifadhi jina lake, yani akamweka katika mabano, hakutaka kumtaja jina lake, lakini yeye pekee hapa anahitaji kuongezewa nguvu au yeye aongeze nguvu kwa watakaopatikana wengine. Mchakato huo unaendelea hadi sasa. Asubuhi ya leo mwenzetu mmoja ataonana na mwanasheria mbobevu kabisa katika kesi ngumu, tutamfahamu baadaye. Kwa hiyo tumeona tuongeze tageti ya mchango wetu. Tumekubaliana tuichangie familia hii kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kusaidia familia kwenye sehemu ya gharama za mawakili na kadhalika, yaani wanasheria. Sisi tumejitolea kulifanya jambo hili. Najua wapo wengi waliotamani kujua tunachangisha kwa ajili ya nini, tageti yetu ni kiasi gani, ili waweze kuchangia na wao. Kwa hiyo niwaombe kuanzia sasa hivi tujue tageti yetu ni shilingi milioni 5, na challenge hii itakuwa ya masaa 72 kuanzia sasa. Mwenye 500, 1000, 2000, 5000, 20,000, 10,000 na kuendelea, tunawakabidhini hili kwenye mikono yenu. Yaani alimalizia kwa kuwaomba Watanzania waweze kutoa kuchanga pesa ili kusudi Sabaya aweze kusaidiwa kwa kuweza kuwapata mawakili na kuwalipa ili kusudi waweze kumsimamia katika kesi yake. Lakini pia alimalizia kwa kusema haki haijawahi kuwa rahisi kupatikana, siku zote ina ugumu wake na uzito wake. Akamalizia kwa hashtag justice for Sabaya, hashtag FreeSabaya, hashtag humanity first and 255, alafu akaweka bendera ya Tanzania. So asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe eDigital na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.